Yo, what's up my beautiful people? Mimi naitwa B45. Shout out kwako ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Karibu sana kwenye Black Box kama kawis kwa ajili ya kufahamu story kadhaa, kila kitu kiweze kuwa on point kama kawis. Moja ya story ambayo tunapiga leo bana inabidi tumsikilize mwamba kuitwa H Baba bwana. Moja ya washikaji of course ni maarufu sana all the way from Rock City Mwanza, Mwanza Tanzania. H Baba bwana ni moja ya wasanii ambaye of course amefanya muziki for a very long time. Sasa moja ya vitu ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukisikia ni stories za wasanii na mapromota. Zamani tulikuwa tunafahamu kidogo kwamba ili msanii aweze kupata show basi mapromota wanakuwa wamehusika kinamna moja ama nyingine kuweza kuwa connect na kuwaita kwenye show na kuwalipa pesa ili waweze kufanya hivyo. Lakini tulikuwa tunasikia pia kesi mbalimbali ambazo zilikuwa zinatokea kwamba bwana msanii fulani labda akatapeliwa na promota, msanii fulani amefanya show lakini promota haonekani na ameondoka na pesa na vitu vya namna hiyo. Of course ni moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunasikia sana. Sasa tukasema anyways, leo hebu tupige story na H Baba kwa upande wake, hebu atuambie kwamba yeye imeshawahi kumtokea hiyo kwamba unafanya show, promoter amekuita lakini baada ya kumaliza show promoter haonekani kabisa. Ilikuwaje hiyo?
Mishe kunitokea bana, siku moja nimeenda kupiga show, ilikuwa Musoma. Nimefika mwanangu promoter akanichukulia hoteli nini na nini na nini fresh. Nikasema afadhali bana. Nikatulia zangu hapo nasubiri muda wa PA. Muda wa PA unakaribia, ndugu yangu promoter haeleweki. Yani haeleweki, haeleweki. Namuuliza vipi, asema subiri kidogo. Vipi, subiri kidogo. Nikasema sasa hii nini tena ndugu yangu? Bana, baadaye huyo kaibuka bana. Bana fresh mwanangu, twenzetu, tukaenda tukapiga promo kubwa sana, poa poa poa. Baadaye mwanangu kwenye show watu nyomi, show babu kubwa na nini na nini. Asubuhi yani ile show imeisha, akaniambia sasa pumzika asubuhi hapa, si baada ya mahesabu nini sasa tunamaliza. Akamwambia poa. Asubuhi naambiwa hayupo mwamba, kaishaondoka muda mrefu, na mimi sijalipa hoteli, sijafanya kitu chochote, kwa nadaiwa hoteli na nadaiwa chakula na jamaa hapatikani. Bana, mbilinde mpaka polisi. Polisi nikawapa namba jamaa, mtafuta hakuna. Akamwambia bana Heche inabidi wewe ndio ulipe. Bana, hiyo sintasahau hiyo bana. Kimbembe, mapromoter walitutesa sana, walitutesa sana. Mungu anawaona, hakunilipa. Tumepitia shida sana.
Yes bana, umemsikiliza H Baba bwana na hicho kisa ambacho kilimtokea bana mkoa wa Mara. Noma sana bwana, najua utakuwa umepata jambo kutoka kwake. Sasa ukiachana na mwamba wa kuitwa H Baba bwana, moja ya washikaji wengine ambaye inabidi umsikilize hapa ni mwamba wa kuitwa Marafiale bwana. Ukiweza kumuita msamiati na kuwa ina make sense zaidi. Ni moja ya washikaji pia ambaye anafanya game ya muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nyumbani Tanzania. Sasa mara kadhaa tumekuwa tukiona wasanii wakiwa wanawaandikia wasanii wengine mashairi, lakini pia wanafanya hizo biashara na vitu vya namna hiyo. Lakini ukiangalia namba ya watu ambao wanaandika mashairi kwa ajili ya wasanii wengine sasa hivi ni kama imepungua, na kila mtu amekuwa na sababu yake ya nini hasa ambacho kinasababisha namba hii ya wasanii wengine kuweza kupungua. Wapo wanaamini kwamba ni kwa sababu wasanii hawa hawataki kuwapa nafasi wasanii wengine wafanikiwe kupitia migongo yao. Of course ni vitu ambavyo watu wamekuwa wakivizungumza chini chini. Tukasema tupige story na msamiati atuambie kwa upande wake anadhani nini hasa ambacho kimepunguza namba ya wasanii ambao wanawaandikia wasanii wengine mashairi.
Imekuwa tofauti. Unajua, kabla ilikuwa rahisi kwa sababu watu walikuwa wanahitaji nafasi, mtu anahitaji kuonekana, kusikika, kupata sifa kwamba yeye ndo ameandika, lakini saizi imekuwa tofauti kwa sababu imeshakuwa ni biashara kubwa na watu wanahitaji rights zao, wanapata mirabaha ya uandishi. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anataka kuonekana ameandika bila kuwa amenufaika na uandishi wake tu. Sio sifa tu kwamba amemwandikia mtu fulani, lakini pia anaendelea kupata mirabaha ya kazi aliyokuwa ameandika pia. Na kwa sasa hata inapotokea unataka kumfanyia mtu kazi inakuwa tofauti, aidha unakuwa unampa kazi ambayo imeshakamilika iliyoandika yote, lakini pia kunakuwa kuna makubaliano kwamba hata anapoenda kuchukua mirabaha au kwa kitu chochote ambacho anakiandika kuhusu hizo kazi, lazima iwe wazi kwamba mwandishi sio yeye aliyekuwa ameandika, inabidi iandikwe pale, kwa sababu unapopeleka kwa distribution na watu wengine ambao wanakuwa wanakusanya sasa, wanakusanya mapato ya miaka yote ambayo itapatikana kutokana na hizo kazi, na wewe unakuwa unaweza kupata kwa sababu jina lako liko pale kutokana na uandishi na ushiriki wako kwenye mziki huo. Bila hivyo unakuwa huwezi kumfanyia mtu. Kwa kwanza kunakuwa kuna maelewano namna hiyo ya kuandikwa kila sehemu na kutambulika kama wewe ndio umefanya hiyo kazi kabla yeye kuendelea na kazi yake wala kuitoa hiyo kazi. Ndaga mwendaga fijo.
Yo, tumekamilisha hivyo Black Box siku ya leo. Mimi naitwa B45. Check na mimi Instagram, andika BFORTYFIVE ili sombeke kama neno moja B45, itakuwa mzuka kina manoma, lakini pia unaweza ukashare kwa ndugu jamaa au rafiki, kila kitu kikawa on point.